Kwanza binafsi mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, daktari, mama yetu kipenzi kabisa, kwa sababu wananchi wa Ulowa walikuwa hawajai kuiona hata lami na hawakutarajia kabisa kwamba watakuja wapate lami. Kuna watu wamezaliwa hapa toka uhuru hawajai kuona hata haya magreda yakiwa yanashindilia barabara. Lakini nje ya lami wananchi wa Ulowa na kata zake na vijiji jirani hawajawahi kuona hata ile barabara ya Moram. Leo barabara zao zilikuwa ni mashimo mwanzo mwisho. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kumlilia na kumuomba sana kupitia Wizara ya Ujenzi, TARURA na TANROADS, kama unavyoona leo tuna kilomita 1 hapa ya lami ambayo thamani yake ni zaidi ya bilioni 1. Mheshimiwa Rais ametupa hizo fedha na kama unavyoona tayari mkataba na mkandarasi yuko site. Na mkandarasi ameahidi ndani ya miezi 3 barabara hii itakuwa imekamilika na zinawekwa taa za barabarani kwa wananchi hawa wafanye shughuli zao, kwa sababu kata hii ya Ulowa ni kati ya kata ambazo kata ya 20 ambazo zinazalisha sana zao la tumbako kwa wingi sana. Lakini barabara zake zilikuwa mbovu, mbaya, ni hali ilikuwa ngumu sana. Kwenye barabara kama unavyoiona ile barabara ambayo imejazwa moram ambayo tunaita sisi ni Goddess, tayari pale zimelala milioni 560 ambazo zimejenga barabara kwa standard kutoka Uyoko kuja Ulowa. Lakini leo unavyoona hapa magreda yako hapa, kuna magreda mengine yako Igombe River pale yanaijenga ile barabara, inajengwa mawe, inaunganishwa pale na wenzetu wakaliwa ambao tayari daraja tumepewa na Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kuiunganisha ka Ushetu pamoja na Tabora. Lakini ukienda pale Ubagwe tumepewa milioni 900 kwa ajili ya kuhakikisha daraja la mto Ubagwe linajengwa na mkataba umeshasainiwa na mkandarasi tayari amekuwa amesubiri maji yapungue aingie site. Ukienda Ilangashika na kwenyewe tumepewa zaidi ya milioni 538 inajengwa ile daraja la kisasa kabisa. Kwa hiyo ukiangalia Ushetu madaraja yote ambayo yalikuwa ni changamoto tayari yana mkandarasi kama unavyoona. Na mpaka leo nimpongeze sana vijana, meneja wa TANROADS katika mkoa wetu wa Shinyanga, Engineer Mwambungu pamoja na vijana wake pamoja na vijana wote wa TARURA. Kazi kubwa wanaifanya, wanajitoa muda wote wa kipindi cha mvua, wako site kuzunguka na kukagua wapi hapa pitiki, wapi barabara na shida na wapi wanarudishia. Kama unavyoona leo ukienda pale Nkeyege pale tayari mkandarasi TARURA wako site kurudishia barabara iliyokuwa imekatika na leo wanamaliza kuweka moram. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu Innocent Bashungwa kwa kazi kubwa ambao wanafanya kututendea haki, kuwazungukia wananchi na kuona changamoto ambazo zinawakabili. Mimi niwashukuru sana wananchi na endelee kuwaomba waendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa mkandarasi pamoja na mainjinia wote wanaojenga lami hii ya kilomita 1 pamoja na taa zake za barabarani, ili ufanisi uwe wa kisasa, ufanisi uwe mzuri, lakini pia waone nia njema kuja kufanya kazi kwa wananchi wa Ushetu.
Lami tulikuwa tunaishuhudia zaidi ya kilomita 100 kutoka eneo hili la kijiji cha Kangeme, lakini kata ya Ulowa. Lakini leo mwananchi wa kawaida kabisa kijijini ndani tunaenda kuiona lami kilomita 1 Ulowa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona wananchi wa chini tena wa mbali vijijini akatuletea lami ili na sisi tuone Mheshimiwa Rais anafanya kazi hadi vijijini, anawajua hadi wanyonge walioko ndani kabisa kijijini. Na ujio huu wa lami utaifanya kata hii iendelee kukua kiuchumi, lakini kata hii nani lami hii itafanya Mheshimiwa Rais aaminike kwa zaidi na zaidi hata wananchi walioko kijijini.
Changamoto ilikuwa ni kubwa. Barabara hii inakwenda kwenye eneo la huduma la zahanati. Ni eneo ambalo lilikuwa ni korofi. Kama mnavyoona eneo lilivyo, ni eneo ambalo lilikuwa na mchanga, lilikuwa na mashimo, kimsingi ilikuwa haipitiki. Lakini unaona kwa sasa baada ya kandarasi kuwa site, barabara inapendeza. Eneo hili linaendelea kuimarishwa. Tunaamini muda usiokuwa mrefu mradi huu utakamilika na utatupatia maendeleo.